Ni kwa idara ya utabiri wa hali ya hewa hapa nchini imetahadharisha kuwa mvua kubwa inatarajiwa kunyesha katika sehemu mbalimbali za nchi juma lijalo na kwamba wananchi wanahimizwa kujiandaa kwa uwezekano wa kutokea kwa mafuriko. Kulingana na idara hiyo, nyanda za juu za eneo la kati ya magharibi ya Kenya, Rift Valley, maeneo ya chini ya kusini mashariki, pwani, kaskazini mashariki na kaskazini magharibi yatashuhudia mvua kubwa kuanzia kesho Jumanne Aprili ya 2 hadi Jumatatu Aprili 8. Kwenye taarifa kwa vyombo vya habari, idara ya utabiri wa hali ya hewa humo nchini imetahadharisha kuhusu uwezekano wa kutokea kwa mafuriko kutokana na mvua inayotarajiwa kunyesha. Idara hiyo imesema kuwa usiku kutakuwa na joto jingi itakayozidi nyuzi ya joto 25, hususan katika mwambao wa pwani na eneo la kaskazini mashariki mwa Kenya. Tahadhari ya viwango vya juu vya joto imetolewa kwa kaunti za Turkana, Marsabit, Mandera, Wajir, Isiolo, Garissa, Tana River, Lamu, Kilifi, Mombasa na Kwale. Aidha, idara ya utabiri wa hali ya hewa imetabiri kuwa kutashuhudiwa viwango vya joto zaidi ya nyuzi 30 katika maeneo hayo na inashauri wakazi kunywa maji mengi. Katika utabiri wa eneo la baharini kwa siku 7 zijazo, hususan eneo la pwani ya Kenya na maeneo ya ufuoni katika eneo la magharibi ya bahari Hindi, idara ya utabiri wa hali ya hewa inatabiri kushuhudiwa kwa upepo wa kusini mashariki hadi kaskazini mashariki katika bahari ya mataifa ya Kenya na Tanzania. Upepo wa kaskazini mashariki na unatarajiwa kushuhudiwa nchini Somalia. Hali ya baharini katika mataifa hayo yote matatu inatarajiwa kuwa nyepesi hadi wastani ikiambatana na upepo mwanana. Sarafina Robi, Darubini.